Couples zimeanza mapema kabisa kutunyoosha mwaka 2022, wala hazijasubiri miezi ipite ndo waanze habari zao, ni mapema kabisa mwanzoni. Ehe, wameanza kutunyoosha. Unafahamu ilianza kwa nani? Ilianza kwa Nandy pamoja na Billnass. Wamefungua mwaka wakiwa pamoja kabisa, wamefunga na kufungua wakiwa pamoja, huku wakituhabarisha kwamba mahaba ndani ya mwaka huu, yani mpaka Nandy atampalia. Hatujakaa sawa, tumekuja kuona kwa Sara pamoja na Sallam SK Zanzibar kule walionekana wakiwa pamoja, japokuwa hawa mpaka sasa hivi haieleweki kwamba kule ilikuwaje wamekutana, ni bahati mbaya ama walipanga kuwa pamoja na kupokea mwaka pamoja. Lakini pia tumemuona Faima pamoja na Mtue ambaye hatujamfahamu mpaka sasa hivi, na bila shaka pia ndoa yao ilikuwa mapema kabisa kabla ya kupokea mwaka 2022, na sasa hivi tayari ameshamaliza honeymoon, na taarifa zilizoko tetesi ni kwamba ako mjamzito. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na hata yeye pia kwenye upande wa comments ni kama anakiri hili swala la ndoa. Sasa je, amefunga ndoa na nani? Hayo ni maswali mengine. Jamani, kubwa kuliko ni kumhusu Tanasha pamoja na Omah Lay. Of course hii couple ama haya majina si mageni kwako, kwa sababu hata mwaka jana kumekuwa na story nyingi sana kuwahusu mara tu baada ya kufumwa sehemu kadha wa kadha, zikiwepo za show, lakini pamoja na viwanja vya starehe wakiwa pamoja wawili hawa, huku wengi sana wakijiuliza kama ni issue za mziki, mnapangaje kwenye maeneo ya starehe, mnapangaje mkiwa ufukweni wawili tu, ni vitu gani ambavyo vinaendelea? Of course stories za Tanasha pamoja na Omah Lay zilitamba sana kuanzia mwezi wa 11 wa 10 hivi mwaka jana, lakini baadaye tukaona kimya, ndo pale ambapo Omah Lay aliondoka zake, kwa sababu kuna kipindi Omah Lay aliondoka Kenya na kwenda zake Nigeria na kurudi zake Nigeria. Ila alivyokuwepo Kenya, mambo mengi sana tulipata kuyasikia tangu alivyoonekana kule Juba pamoja na Tanasha. Of course kuna ile post ambayo ilionyesha akiwa pamoja afu Tanasha akiwa ni yeye peke yake binti ama mwanamke. Hatujakaa sawa tukaona mara wao wako Mombasa, kuna ile video ambayo ilikuwa na trend, bila shaka ilikuwa ni location, lakini wako pamoja bana. Sasa hii hapa ni kubwa kuliko kupitia Instagram ama Insta story yake Omah Lay alianza kuposti picha fulani hivi akiwa ufukwe, ufukwe fulani hivi amazing, na kule nchini Kenya. Of course aliposti hiyo picha then akaandika tu, ni ilikuwa ni siku ya jana, inakaribia kupita siku nzima. Aliposti hiyo picha akiwa ufukwe, then aliandika tu Ibadan tomorrow for, kuna mtu hapa alikuwa anampromotia kazi yake, huyo msanii mwenzake. Lakini kitu ambacho tunakiangalia hapa ni hii location hapa ambayo aliyokuwa. Kwa mbali ni fukwe, of course hapa kuna swimming pool na kule unaona kabisa ile ni bahari, ni eneo zuri kweli kweli ambalo walikuwepo hapa. Sasa hatujakaa sawa kuja kupita pita kwenye posti zake Tanasha Donna, naye katika masaa hayo hayo ameweza kuposti video kadha wa kadha akiwa eneo hilo. Yeye ndo kamaliza kabisa, ameposti video akiwa kwenye vile vile viti, na hata ukiangalia kwenye posti ya Omah Lay kuna vile vitanda fulani hivi vya kulala kule fukweni. Kuna hii posti ya kwanza Tanasha Donna aliposti yupo katika hizo fukwe, amelala katika hivyo vitanda. Kuna posti ya pili sasa hapa ndio Tanasha Donna aliposti ambapo ni tayari giza lilikuwa limeshaingia. Of course tayari giza lilikuwa limeshaingia na alivyoposti hivi sasa, inaonekana ile sehemu ambayo hata Omah Lay pia alikuwa akiposti, japokuwa tu yeye ilikuwa ni mida ya mchana, labda huyu mwenzake ni mida ya usiku, na mpaka usiku kama kweli walikuwa pamoja eneo hilo. Je, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Ni vacation bila shaka, kwamba wameplan ama wamepanga hivi mwaka waweze kuanza wakiwa pamoja, waweze kupanga vizuri mikakati yao ndani ya mwaka 2022. Kwa bila shaka waliweza kuspend hata night kwa pamoja katika eneo hilo zuri kabisa, Malindi, Kenya. Location yake Omah Lay inasoma Malindi, Kenya, na huu ili fukwe lipo kule kule maeneo ya Kenya. Kwa hiyo ameamua kumrudisha Omah Lay ili waweze kuanza mwaka pamoja. Ni hiyo video ambayo inaonekana hapo, na location ni ile ile, yani ile shoot tunazungumzia maengo ambayo ameichukulia Omah Lay katika kuipiga ile picha yake, ndiyo hii ambayo alikuwepo Tanasha, japokuwa tu Tanasha amechukua video alafu huyu Omah Lay Chukua picha, lakini location ya Omah Lay inasoma kwamba yuko Malindi, Kenya. Je, zile tetesi ama zile habari ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana mwaka jana kuhusiana na Tanasha Donna kuwa kwenye mahusiano na Omah Lay, je, ni za kweli ama ndo wanazidi kututhibitishia kwamba wawili hawa wako pamoja? Of course si jambo baya, ni jambo zuri, na hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Tanasha Donna ameweza kumove on, kwa sababu tangu aweze kuwa na Diamond Platnumz watu wengi sana walikuwa na, I mean, kuachana na Diamond, watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu kwamba Tanasha Donna yuko na nani kwenye mahusiano. Na interview kadha wa kadha alikuwa anakana anasema kwamba hayuko na Diamond, lakini pia yuko single na hahitaji mahusiano. Sasa hivi ana focus kwa ajili ya familia yake pamoja na mziki na mtoto wake. Only that. Sasa naona amekutana na kipenzi cha roho yake, na hawa watu nina wasiwasi kwamba walikutana kipindi kile Tanasha Donna alivyoenda kule Nigeria, kwa sababu kuna kipindi alienda Nigeria akastay for 1 month kama sio 2 months, mpaka akaweza kuikosa ile show ya Nandy ambayo ilikuwa ikifanyika Dodoma, kuweza kwenda, ila aliweza kuhudhuria ya Arusha kama unakumbuka mwaka jana. Kwa hiyo huenda labda alimkuta huko huko, kwa sababu alivyorudi Tanasha hatujakaa sawa, ndo Omah Lay akaenda kule Kenya. Alikuwa na show sawa, lakini mwenyeji wake alikuwa ni Tanasha Donna, na ndo wakawa na bambwa sehemu kadha wa kadha. Na hii mapema kabisa kwenye kuufungua mwaka huu wameonekana hivyo wakiwa tena pamoja. Tanasha Donna amelevel up kama vile ambavyo Mange Kimambi alisema, na yeye kwa maex ambao wa Diamond Platnumz ambao hawajalevel up basi ni Zari tu, kwa sababu unapomzungumzia Hamisa Mobetto ndo huyo tetesi kipindi kile zilikuwa yuko na Rick Ross, huku tena Tanasha Donna yuko na Omah Lay. Yani hawahitaji kabisa watu wa kwao kwao, wabongo hawawataki wala wa huko. Tanasha Donna sio kwamba amekosa wa Kenya huko, ila ameamua kwenda zake mbali kabisa Nigeria. Na unapomzungumzia Omah Lay ni Nigeria pure kabisa. Kondo hivyo jamani, Tanasha Donna amezama, ameingia mazima mazima kwenye penzi la kijana huyu Omah Lay. Jamani, jamani, mambo ni mengi sana, lakini ni pongezi kwake Tanasha Donna. Ni jambo zuri of course, kwa sababu sio kwamba alikuwa kwenye mahusiano na mtu alafu papo unamwona hayupo, yupo kwa Omah Lay. Ni muda mrefu sana, ilikuwa ni swali la mashabiki wengi sana kutaka kujua kwamba yuko na nani, yuko na nani. And of course mahusiano ya kwanza kwanza ni lazima uyafiche. Ni lazima uyafiche kwa sababu si vizuri kuexpose mahusiano mara ya kwanza. We mwenyewe humjui huyo mtu uliokutana naye, haujamsoma vizuri tabia yake, mara papo unaanza kuposti picha tu, then ikitokea la kutokea ndani ya mwezi mmoja mkaachana, mtawaambia nini watu? Kwa hao huenda hata zile post ulipoanza kuziona za pamoja, si kwamba ndio walianza mahusiano pale, huenda tayari walishaanza, lakini sina uhakika kwa sababu kama Nigeria Tanasha Donna alienda kipindi kile kile, au labda huko Nigeria pia alienda kwa connection yake Omah Lay, kwa maana kwamba alishaanza kumfahamu Omah Lay before ndo akaweza kupata connection ya kwenda kule pia kufanya ile movie, kwa sababu kule alienda kwa ajili ya movie na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hatuwezi kujua, lakini one day watakapoona ni vyema wao wenyewe kuyafungukia mahusiano yao ama kuzungumza chochote kuhusiana na ukaribu wao, basi huenda tutapata majibu yote ya maswali yetu. Lakini kwa sasa hivi ngoja nikuache na hiyo. Unahisi ni kitu gani? Je, unaanza kuamini amini kwamba kuna viashiria vya mahusiano, na not only viashiria, kwa maana kwamba yani ni ile dhahiri kabisa kwamba hawa watu wako on date, wana date, wako kwenye mahusiano ya kimapenzi Omah Lay pamoja na Tanasha, ama ni vipi? Na kama ni kweli, je, ni good couple, wameendana, wamependezana, ama Tanasha amezingua? Bana, huku ni black alafu yeye ni white. Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.